Yeah, I do.
Then why shouldn't you consider that I am tired right now and I need to rest?
Hebu tufanyiwe hiyo kitu.
Sifanyi leo. I'm very serious. Is that serious?
Mi nataka tufanyiwe hiyo kitu. Mi nataka tufanyiwe hiyo kitu.
Ona vitu umeniletea.
Mi nataka kufanyiwe hiyo kitu. Mi nataka.
See what you have caused? Is this what you go around doing to other people's families?
Hapana, sasa ni yeye aliniita, alinitext, alinicall. Akaniambia.
Bana sema mwache kunirekodi. Unisikii? Bana acha kunirekodi bana. We bana toka hapa. Toka hapa na hivi, toka hapa na hivi vitu yako bana. Kijana. We.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni, it's your girl Trish Fay. Welcome back again at my YouTube channel. Remember subscribe, pia mcomment na pia mshare. As you can see hapa tuko na Tj ameweza kuniita. So, mimi niko hapa niweze kusikia Tj kenye anaweza kusema. Tj, mambo?
Sipo poa.
Nini shida?
Wewe. Shida ni wewe na hii vitu mmekuwa mnafanya na my wife and everything because unataka kuniletea shida. Mimi nimekuita hapa because wewe ndio uliwasha hii moto, lazima wewe ndio utaizima. Wacha kuniambia hapa.
So nataka mimi niongee, mimi sikuwasha moto, nilijaribu ku help where I can.
Umesaidia wapi? Na kazi yako ni kunyamaza kila mahali.
Kunyamaza je, si wewe ndio ulikuwa ndio umesababisha hizi vitu, si bibi yako aliamua kusema kila kitu.
Mimi nimesema we, sikiza Trish. You have a relationship with my wife. Sijui ni gani.
Hatuna relationship, bibi yako alinichukua, aliniona tu mimi ni mtu wa Lotus na akasema na aliona kwa TV na akaamua kuchukua namba yangu huko. So
Sasa okay, mimi nimekutafuta because of one big reason. Nataka uende uzime moto yenye uliwasha. That's what I want from you. Enda zima moto yenye uliwasha. Because ukiendelea kuwasha hivi moto unaona mimi sasa nishapoteza familia. Where am I going from now? Siwezi kuja kwako.
Na si leo si tulipata kumbe ulikuwa na ule dem kwake, mbona ule dem si mlikuwa kwake?
Demu gani? Mimi sijaenda kwa dem.
Hata akasema mmekuwa kwake one week na si tuliona hadi kwa simu yako.
Wewe uliona kwa simu, ushainiona kwa dem?
Sasa ndakuonea wapi na tuliona kwa simu?
Mimi sikuwa kwa dem.
Nesi aliprove akasema.
Sasa nisikize mimi, wachana kufuata mambo ya simu. Sikuwa kwa dem. Mimi kitu nataka, I want to go back. I want my wife to come back home. I want Esther to come back home. Enda ongea na yeye, jua kitu yenye utafanya, uzime hiyo moto, urudishe bibi yangu nyumbani.
Sasa kama Esther hataki tutafanya aje?
Hataki kwa nini?
Mimi sijui sasa.
Because wewe ndio umemfanya ka believe vitu zote unamfanya believe.
Haja believe, si ni kitu ya kweli, si umekuwa hivyo kutoka kitambo. Si hata alisema siri zako zote.
So wewe pia unaamini?
Unajua sasa nitakosa aje kumwamini na mtu anajua amepitia mashida gani hizo vitu zote.
So me am in trust.
Unajua sasa hizi kutrust, demu yako anajielezea kila kitu ya mimi ni bibi yako.
Oh, na mimi nikijielezea?
Sasa sijui.
Mimi nikijielezea, what does that mean? Sasa mimi nikiongea ni society boy child. Always boy child lazima tutakaa each and every now mnakaa mkituvalia sisi.
Sasa okay, ukinitia hapo umenitia nini?
Mimi nakwambia nataka uende uzime moto wenye uliasha.
Sasa lazima aje.
Go back to, eh?
Lazima aje.
Ndio waambie si hizo vitu zote alikuwa anaona ni clout.
Mbona? Na aliona, si aliona kwa simu yako?
Aliona kwa simu yangu nini? Vitu ziko kwa simu achana nazo, ni trust.
Na si aliona kila kitu na hadi si ameeleza stori zako za kitambo, si ni kitu reality, ni kitu ya ukweli.
Vitu za kitambo tulimalizana nazo. Hizo tulishaongea tukasameheana. So hizo si issue. The issue we are speaking about right now and right here is about vitu zenye wewe mwenyewe umekuja ukaasha. Each and every time yenye anakuja kupata vitu kwa simu, so wewe ndio unamleta kwa simu yangu. Na nilikuuliza intention yako siku moja ukataa kuniambia. So what do you gain?
I'm not gaining anything, lakini you must be trustful to your wife. Lakini unafaa ukuwe mtu mwaminifu. Acha nikuambie kitu moja kenye mimi naweza kueleza. Na pia nitaeleza kama unapenda bibi yako, unampenda, umeamua kumuoa, si ndio? Umeamua kumuoa, umeamua kukaa pamoja na yeye. Mbona uanze kuanya nao wengine?
Okay.
Kama ulikuwa unataka hao wengine ungekaa nao hivyo uache kuoa.
So issue yako ni gani?
Juu dem acha nikwambie, madem siku hizi, let me tell you something. Madem siku hizi wakiolewa wanaamua kusettle.
Fanya hivi. Kama wewe ni mtu mwenye uko sincere na uko genuine na hii kazi yako yenye unafanya, go and tell my wife not to go.
Jesus.
Because if at all you're looking for Kuanika ndoa zenye ziko na ukweli na zenye ziko na uongo. Chenye nafaa kufanya ni nini?
Sijaanika hapo na sijaongea.
Hii ni nini umefanyia yangu?
Okay, something.
Si wewe ni kazi yako kuniandama na hii kamera.
Tulia nikwambie kitu moja, TJ. Mimi nikitaka nikifanyia mtu latest, I even ask my fans wenye wanakuja DM yangu ni post ama niache hivyo. Kuna watu wanatakanga wasijulikane, but your wife alisema haina shida. Yeah, haina shida.
Is it about my wife? Mbona mimi huku ni consult? So unaona venye una breach nini? Hierarchy. Mbona mimi huku ni consult? Nyumba ni yake.
Nyumba si sasa mimi sitajua hapa.
Hapana, wewe unajifanya unajua mambo ya familia. Mbona nyumba ni who is the head of the family?
Ni sawa, you are the head.
Okay, ndio ufike mpaka una breach hizi vitu zote, unakuja mpaka unafanya hivi zote unafanya because you're having a secret conversation with my wife.
Hapana. I'm not having any secret conversation with your wife. Sina any secret mimi. Kitu na try kukuambia, bibi yako alikusaidia.
Why are you taking sides?
I'm not guy. Guys, I'm not taking any side. Mimi TJ niko katikati. Siko ipande na siko ipande.
You are taking sides.
No.
Nikiongea hivi niko very okay.
Tulia. Okay, TJ, the thing I want to tell you is bibi yako yeye alikuja hata si alisema alikopea loan. Akakusaidia hizo vitu zote, amekupata na scandal ya maid, amekupata na scandal every, yani tu. Alafu ni mzuri tena anakusamea. Unaona? Huyo mwanamke that's me anakupenda.
So okay.
Just know, just know ni wachache sana wanaweza kaa kama yeye.
Ukinipata time yenye alikuwa anasema anapaka akienda, why were you not speaking there? We kazi yako ni kuongea tu, nimeona ulimwambia kuja, nimeona ulilala kwa nani, hizo ndo matime unajua kupenya meno yako na kuanza kuongea hapa.
Okay, so you are blaming me.
Yes, I am blaming you.
You must blame yourself because yeah, blame yourself because the time tulikuwa kwa airport I asked you tufanye latest but you ulisema no, staki.
I am not blaming myself because if you are a genuine person.
Me
Kwa sababu gani? In the first place hivi zote sikuwa nazitaka. Sikuwa nazitaka. Hizi vitu zinavunja nyumba za watu. Hizi vitu sisi za kujenga. Kama una claim unataka kujenga nyumba na kama una claim unataka kujenga mahusiano ya watu, you are not supposed to advocate for divorce. Yes. So mimi kukataa venye nilikataa kwa airport, I have right to, and I have
Na si mtoto alikuwa anataka kujua ukweli. Your baby and the kid.
Mtoto mgani?
The kid mwenye ako kwa tumbo saa hii hajazaliwa bado.
Alikuwa anataka kujua ukweli ya nani?
Yako.
Wewe ulikuwa umeongea naye?
Si usi, let me tell you guys, sister nani ametuambia eti wewe ulimwambia eti bibi yako ako na mimba, amebeba msichana na wewe mtazaa naye boy. Sivyo ndio uliambia ule dem?
Mimi sitaki kujua venye niliambia madem na venye niliambia na nani. My intention is on you. Because kazi yako imekuwa sasa kuenda kutafuta watu kuambiwa story yangu so that upelekee bibi yangu hii story uvunje nyumba yangu.
Jesus Christ of Nazareth. Mbona nivunje? But relax guys, am I doing a wrong thing ama am I doing the right thing?
Mbona uvunje na ushavunja? Yes, you are doing a wrong thing.
I'm not doing the bad thing.
You are eh?
Mimi natengeneza nyumba za watu.
Sasa hii umetengeneza. Wewe umeniacha bila bibi, umefurahi sasa.
Sasa at least amejua ukweli. At least amejua ukweli.
So akishajua ukweli, wewe, the truth is not a right that everyone should know.
Amejua ukweli wake.
The truth should only be told to people who have the stamina and wisdom to bear them. So wewe ulikuwa unaleta the truth. Wewe unataka kuambia ati I want to know the truth, I want to know the truth, we want to know the truth. After you know the truth, what do you gain? Are you using the truth to spoil people's home, or are you using the truth to expose evil and mend people's home?
Mimi nilisema ukweli wangu.
After umesema You have not completed your work.
Nilifanya kazi yangu. Nilifanya kazi yangu.
Umefanya kazi yako nusu, umefanya kazi yako 50%, which is exposing the truth. Another 50% is supposed to mend that home. If you leave that, ukiacha hii nyumba kama iko broken, wait Trish wewe.
Mimi nimefanya kazi yangu.
Wewe
Ni nini shida sasa? Sina fanya job.
ukiacha hii nyumba venye iko saa hii na useme sasa ndio hivyo ndio unaenda, trust you me you.
Umeanza kunithreaten.
Sikuthreaten.
Umeanza kunithreaten.
Nakwambia ukweli.
Umeanza kunithreaten. You are threatening me. Si ndio?
Utaamini kenye kitakutendekea.
Mbona? Si ni kunithreaten, unanitishia.
Nakutishia nini? Nakwambia ukweli. Because wewe huwezi kuja kwangu ufanye vitu zenye ulifanya, umekuja umeshaniharibia nyumba, umenifanyia kila kitu vile unataka kufanya, alafu mimi nikuangalie vile unaenda nikupigie makofi. Unataka nikupigie makofi? Well done Trish. Well done, try again another day in another month home. Unataka nikupigie makofi?
If you are cheating, najua sasa unasijui mbona uko like uko na hasira mingi mingi. Ai.
Jesus Christ of Nazareth.
Huwezi ukuwe na confidence u address hii issue.
Mi guys, nilijua akiniitia hapa unaniitia kitu. By the way, unaniita hapa kunitetesha. Hey.
Na kuita hapa ni kuambie blood fucking yenye uko nayo na uanze kufanya kazi ya maana.
Kwa hivyo Jesus.
Usinipenye meno bana. Wewe unajua sasa sina familia.
Si uko na familia tatu?
We bana.
Si uko na familia tatu?
Niko na familia tatu ulinipea. Umenipea ngapi kwa hizo familia tatu?
We?
Vitu tunaongea hapa siongei kufurahisha na siongei kufurahisha mtu yoyote. Do the needful. Do the necessary. Go back to Esther and mend whatever you spoiled.
I did not spoil anything.
You did not spoil everything.
Anything.
You spoiled everything.
Si ni wale walikuja kuharibu baby shower yenyu?
Mi sina shida kuharibu baby shower. Nani alikuwa anaenda kwa simu yangu?
Jesus.
Nani amekuwa ananiitisha simu?
Si ni bibi zako?
Bibi za nani? Nani alikuwa ananiitisha simu kama si wewe? Kierere. Nani alikuwa ananiitisha simu? Ni wewe ndio unashinda nipe TJ, nipe simu yako. Unaenda kwa simu yangu, you're going to my chat, you're intruding to my privacy. Kitu yenye hata my wife doesn't do that. No one does that. Who does that?
Si at least alijulia hapo tukiwa
At least alijua, okay, ashajua what next.
Next tunaenda tu hivyo tukijua.
Now tell me what next.
I don't know.
You came and told me, TJ, you want to sanitize your phone. You want to do a loyalty test. Now what next?
Hey.
After that, what next? I am here, you want to tell me.
I don't.
Niambie what next? Because you're not going to leave me in this situation. It's either you are leaving me, tunabaki na wewe hapa kwa hii situation.
Sasa nabaki unataka kunioa.
Nikuoe nikufanyie nini? After ushaniweka kwa hii situation yote.
Hey, Jesus. Sasa ndio nashangaa unaniambia tunabaki na wewe tukifanya nini mimi na wewe?
We are losing both of us.
Kwa hivyo unataka pia mimi ni lose kwangu ama?
Bana sema mwache kunirekodi. Unisikii? Bana acha kunirekodi bana. We bana toka hapa. Toka hapa na hivi, toka hapa na hivi vitu yako bana. Kijana, we usinifuate. Ha?
Ni nini shida una?
Ni nini unangoja? Bado unanirekodi wewe? Yaani bado tuko uko na confidence ya.